Kasmuel McOure, Kasmuel McOure, kaskazini kamekuwa kasaliti. E bwana, Rais William Samoei Ruto aka Kasongo ameweza kuja na promises nyingine. So kwa zile tulikuwa tumefika 268, sasa hii tuongeze zingine mbili. Sasa zimekuja 270.
Kuanzia Jumatatu, ile barabara tulikuwa tumeongea pamoja na nyinyi ya kutoka Mto Mwagodi pale chini ambayo inaenda Mbale, inaenda Davida, inaenda Wundanyi, inavuka Werugha, inaenda Mugange mpaka Bura Station. Hiyo barabara vile vile inaanza Jumatatu. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi watu hapa, watu wa Maungu, tunaelewana?
Jamani, promises na hajadeliver bado. Kwani huyu jamaa anatuonanga mbuzi ama anatuonanga aje? Just imagine anaambilia watu barabara, na hii Jumatatu inakuja, barabara itatoka sijui wapi. Ye kazi yake usiku inakuanga kukram, anaambiwa shika hapa, lazima useme inatoka Kapsigilio ikienda Taita Taveta, lazima useme hiyo, lazima useme inatoka Kulamawe. Yaani hizo ndizo agendas ambazo serikali imekuwa ikituuzia. Agendas hazina mbele, hazina nyuma. Sasa president, umeanza kutembea tembea na hizi notion zako, tushakuzoea. We have seen you enough. Tumeona hey, jamani, wakati huyu jamaa aliweza kuingia kwa ofisi, kazi ilikuwa kufly out ndege moja mbili moja mbili, akienda nchi za Ulaya kuwadanganya. Wakati aliweza kuulizwa alisema natafutia vijana kazi. Wakati mapresident walianza kukufa kufa na hizo accidents za planes, alafu yeye akasikia anatishiwa tishiwa huku nchini Kenya, aliacha kufly out akaingia huku nchini. Lakini yeye juu ni yule jamaa ambaye huanga hatulii, ni kama msichana tu anataka kudinywa venye huanga hatulia na kimbia left right and center. Ikakuwa Kasongo ndivyo anafanya, kafungua vizuri sana, anakimbia Mandera, hii siku nyingine anaenda Bomet, hii siku nyingine anaenda Laikipia, hii ingine ako Nyeri, Samburu, Turkana, alafu anaingia Bungoma, anaenda ana launch transformer. Hiyo kitu ya transformer mi nitaishi kuimba because sijaiona president ambaye anaenda kulaunch mahali fulani transformer. Hiyo si ni upuzi jamani? Tukuweni serious for once. Hiyo ni upuzi. President kwenda kulaunch transformer, na watu wa Bungoma nakumbuka mliweza kushangilia sana. Alienda hapo na ndege sita kulaunch a mere transformer. Transformer hazijai launchiwa. Ushaisikia mahali transformer inalaunchiwa? It is not a big deal. Kwani mwingine deputy president alikuwa anaenda kulaunch choo Kithure Kindiki, watu wakapiga kelele, akaona wacha niingie chini ya carpet, hiyo story iweze kusahaulika kabisa. Alafu wanadhania sisi ni wajinga ati hatukumbuki hayo. Tunakumbuka kila kitu, tusidanganyane. Tusidanganyane tafadhali. If the government has failed even in, wacha kushinda hapo ukiboeka boeka tu huku una promise watu barabara ati hii Monday inakuja barabara itaanza kutengenezwa. Gani? Barabara gani? Mi najua nikiweza ambiliwa kitu na Ruto napotea mbio because najua hiyo ni uongo. In fact the guy says the opposite. Ukisikia barabara itaanziwa Monday, anamaanisha hakuna barabara itaanziwa Monday. Akisema itoke Kulamawe, unajua hapo hakuna Kulamawe. And people that I want to thank sana, wacha sana watu wa Trans Nzoia, ni watu wa Isiolo. Mahali pote ambapo Rais William Ruto ametembea na wakamuonyesha who they truly are, the anger of Kenyans, ambayo anger mnasema iko hivi, yaani dakika moja tu hivi kilipuke.
Isiolo people mmeweza kunifurahisha sana kabisa, because hakuna haja ya kudanganyana ati each and every particular time unakaa ni kama mnataka kumwambia yes, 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 alafu akitoka hapo unasema, "Ah, alikuwa anasema nini?" You know, at this particular moment, watu wa Kisumu huwanga mnajipiga kifua sana, mnaambia, "Ah, ati sisi huwanga tunaambia mtu ukweli bila kumdanganya." Wakati Kasongo alikuwa huko Western, hamukuongea, Waluhya hakuna kitu muliongea. Watu wa Isiolo ndio tu wamekuja kumwambia face to face, "We hate you, we hate you" kabisa. Walimwambia face to face, "Usikuja hapa kutuletea upuzi ya kutudanganya. Mbona ukuje utuambilie sijui utajenga hospitali na barabara? Si tuonyeshe yenye umejenga, mbona ushinde hapa ukituambilia?" Yaani watu wa Isiolo waliweza kuonyesha rais, we are truly who we are. Tukichoka na wewe, tumechoka na wewe. Hakuna haja ya kushinda hapa unasema. Alafu the next day, wacheni sasa niwaambie. Unajua hamjaiambiwa ni nini ilifanyika because kamera zote ziliambiwa zizimwe. Na watu wengi huanga na watch news pale mainstream media, hamkuweza kuona hii ama kuonyeshwa hii. Wakati Isiolo kulianza hoi hoi, Ruto akiongea, watu wanapiga kelele, wanasema ni uongo, ni uongo. Alivutwa, si alikuwa juu ya gari, alivutwa juu security team iliweza kuona, hai, hapa kanaweza zuka na anaweza kosa ku make it akiwa hai. So alivutwa chini, akaambiwa, "Your Excellency, it's time to go, lazima pa, twende, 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 wrap up." Gari zilitoka hapo mbio kama umeme, kama stima, zilitoka mbio. It was so fast, my guy. Wakaenda wakachukua military helicopter, akai fly out. Hiyo ndio watu wengi hawajaiambiwa. You know? Baada ya Gathe kuvutwa chini ya gari na kupelekwa airport mbio mbio, akiambiwa ni kubaya, alikuwa amejam yake yote. Alikuwa anaona kila mtu kaa ni adui. Naambia, mbona mkaga, sijui niwaambie hii ama niwache. Acha niwaambie juu nyie ni mabeshte tu. Wakati aliweza juu walifly out to Nairobi straight away. Akiwa pale kwa chopper alikuwa anangojea tu ashuke. Alishuka, akachukua simu yake, akapigia gavana wa Isiolo, mtu wangu, kulikuwa kubaya. Akamuuliza, "Nilikuwa nimekupigia nikakwambia utafute watu ambao watakuja kushangilia na ambao hawatakuja kusema hizo vitu waliweza kusema. Umenionyesha madharau. Na sasa kesho, hao vijana wote nataka washikwe." Akatoa amri, akaambia mkubwa wa GSU na mkubwa wa NIS wakimbie hiyo siku pale. On that day, nakumbuka sana, vijana waliweza kufagiliwa.
Kuanzia Jumatatu.
Sunday vijana waliweza kufagiliwa, mtu wangu. Hiyo haijaionekana tena. Because najua hata ilikuwa imepangwa wale vijana waweze kufungwa milele. Lakini baada ya hasira kushuka shuka, ule mkubwa wa NIS, Noordin Haji, aliweza kuona, hawa ni watu wetu, nimeshika hivi juu ya hasira ya mtu fulani. You know? Juu anafikiria venye anataka, akaorder vijana waachiliwe. Alafu ukumbuke hiyo time watu walikuwa wameanza ku make noise kwenye mitandao ya kijamii. So Kasongo hata hakujua kama waliachiliwa ama hawakuachiliwa. He doesn't mind. He doesn't. Na hapo ndipo najua tu mlango iliweza kufunguka ya watu kupata ile courage ya kujua, kumbe huyu mtu ni kama ule mtu wa kawaida. You know, wacha niwakumbushe ka story ya kitambo. Ili wazungu waweze kuondolewa hapa, ilifanyika hivi, Waafrika wakatumwa kwenda kupigana vita ambayo inajulikananga sana kama Burma. Utasikia wazee wale wa kitambo wakisema, Unakumbuka wakati wa World War, ile vita ya Burma, sijui babu yangu, sijui baba yangu, sijui aliweza kutumwa huko. Saa zingine tunaonanga hiyo story kama ni uongo, but in real sense inakuanga tu ya ukweli. Wadau, sasa hiyo time wale wazee ambao walikuwa wameenda vita alafu wakaona wazungu huko wakikufa, wakati waliweza kurudi hapa nyumbani, ndio maana waliweza kuambia Waafrika wenzao kuwa hao watu hukufa, sisi tulijionea na macho yetu, because walikuwa wanaona mtu mweupe wanadhania huyu haezi aga dunia. Na hapo ndipo Mau Mau iliweza kufomiwa na kuondosha mzungu hapa nchini Kenya. Jamani, si mataifa mengi yaliweza kupigana ili waweze kupata uhuru, lakini Wakenya waliweza kupigana ili kupata uhuru. Sisi sio kama Watanzania, sisi si kama Waganda. Jamani, na sasa hapo ndipo tunaweza kusema sisi hatuogopi Kasongo tena. Tumeona utawala mbovu, tumeona jinsi ambavyo wanaisiolo wameweza kufanya, na hapo tunaweza sema takriban kila mtu ameweza kupata ile ka motivation kiasi ya kupinga utawala mbaya. It doesn't mean that you elected a bad government, you doesn't have any right to criticize it and try to rectify the mistakes of this particular government. You have the opportunity, just use your opportunity very well. Si mambo mengi, sio si abracadabra. Tumia kila kitu ambacho uko nacho kufukuza utawala mbaya. I know we can do it. Jamani, watu wangu hapa, situfanye hivyo. Mbona tushinde hapa tukiambiwa empty promises? Na mbona president ashinde akizunguka kila mahali? I thought kazi ya president kupatiwa ile ofisi ya State House ni aende pale afanyange kazi, a make sure kazi inafanyika, lakini huyu ni tourist, kazi kuzunguka kuzunguka akiambia watu uongo ambayo hata yeye mwenyewe anajua hii inadanganya watu wangu, and he doesn't even have morals and any moral authority ya kuongoza hili taifa. Mimi nimesema hata uungane na nani, hata uungane na nani, as long as he is a bad leader, hajaonesha any leadership, anafaa kuenda. Must go, must go. Kasongo must go. Kasongo must go. Lazima aende, no otherwise. So hii ya kushinda hapa akipromise kila mtu, kila mtu anampromise kupromise, sijui. Ladies and gentlemen, it has just come to end of this particular short conversation. My good name is Samson Njenga. This is EMK, yani Eve Media.